Shalom, shalom, shalom. Usihukumu usije ukahukumiwa. Nataka leo niongee kuhusu ishu ya Christina Shusho. Christina Shusho sasa kila mtu anamnyoshea vidole, wengine wanamtukana na kadhalika. Mi nahisi si sawa, kwa sababu kuwa mchungaji hakumaanishi kwamba hata kwenye ndoa ni mchungaji. Tulishuhudia wote mwimbaji maarufu duniani aliyetikisa dunia, aliyeimba ule wimbo wa Ekwueme, Mnigeria, anaitwa Nanchuku. Tunakumbuka wote alikuwa na mume wake ni mchungaji, akawa anapigwa, anaonewa, watu wanamwambia vumilia, vumilia. Mwisho wa siku mchungaji alimuua. Hatuwezi kujua anapitia mangapi Christina Shusho. Tumeshuhudia hata mpaka kwenye mitandao, mtu amechukua mke wake amemchinja, akamaliza akachimba shimo, akaweka mkaa gunia moja, akamlaza mke wake juu ya gunia, akaweka mkaa gunia la pili, akamchoma moto. Tumeshuhudia mtu amechimba shimo, akamuua mke wake, akamzika na akapanda mgomba juu yake. Tulishuhudia kule Babati, mchungaji kamchinja mke wake, anatembea na kichwa cha mke wake barabarani, akakamatwa, yuko jela, amefia jela. Tumeshuhudia pia kule kule Babati, mchungaji mwingine kamwambia mke wake twende shambani, wameenda, alimkata vipande vipande. Nataka niongee na wale ambao mnamwona Christina Shusho na makosa, anatukana. Nataka niwaambie hamjui yaliyomo yamo, hamjui yaliyoko ndani, hawezi kuongea yote, yule mzazi mwenzake. Sisemi mume wake ana makosa, lakini nasema tungemsikiliza tujue ana shida gani kabla hatujamtukana. Kabla hatujamtukana tungemsikiliza tujue amepitia mangapi. Tusitumie kigezo cha mume wake kuwa mchungaji kwamba ndo kinafaa basi yeye na kwenye ndoa ni mchungaji. Kwa hiyo nawaomba watu wa mtandaoni, kama mnataka kumsaidia Christina Shusho na mume wake, wasikilizeni wote, msiwatukane. Pale hakuna mwema na hakuna mbaya. Mzee yule amenyamaza kimya. Kunyamaza kuna mambo mawili: moja, hekima; mbili, tatizo. Kwa hiyo sasa naomba msikilize kwanza na msiendelee kumtukana. Je, mngesikia ameuawa ndio mngeona ameifia imani? Mtajuaje na kutana nayo? Watoto wake wamenyamaza kimya, mume wake amenyamaza kimya, mtajuaje kama mwenye kosa ni nani? Shusho sio mtoto mdogo wa jana, ni mtu mzima yule, ana watoto wakubwa sana, sio mtu wa kukurupuka. Mimi na imani kuna tatizo pale ndani. Sasa amekaa, Biblia imesema ikiwa watu wameachana, basi huyu asiolewe na huyu asioe, bali wapatane warudiane. Kutengana kupo kwenye ndoa kwa sababu mambo fulani fulani, na nilivyosema kwenye mtandao kwamba sio mara ya kwanza kuondoka, ina maana alishaondoka akarudi, na alipokuja akasema kwamba msiachane, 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 lakini labda amerudi watu wakarekebishana, lakini akaona mambo yako pale pale. Kwa hiyo nadhani kumtukana sio sahihi, bali tumsaidie kwa kumsikiliza. Mungu awabariki, tuendelee kuombeana. Amen.